Stori ya kwanza ni harusi ya huu Imran Khosla kutoka Mombasa. Hii harusi bwana imetrend sana, ime break the net. Unajua ni harusi ambayo ilifanywa na ya mtoto wa bilionea wa huyu Imran Khosla. I think ni mtoto wake ndo alikuwa kaoa. Kilichokuja kutrendisha zaidi ni Diamond kwenda kuperform. Moja, sio tu kuperform. Mbili, Diamond kulipwa bilioni 2 za Kitanzania ambao ni USD milioni 1, si ndio? Halafu tatu, Rais Ruto, William Ruto wa Kenya kuhudhuria kwenye hiyo sherehe. Nne, magari ya kifahari Rolls Royce ambazo zilikuwepo pale, Lamborghini zilikuwepo pale, kila aina ya gari ilikuwepo kwenye hiyo harusi. Kwa hiyo harusi ikatrendi zaidi. Aliyekuja kuitrendisha ni Diamond Platinumz baada ya kuandika ameperform kwa dola 100,000. Dola 100,000. Watu ndo wakalipuka boom. Kwa siku ya kwanza ya ambao Nandy alienda, kwa sababu the same event ilikuwa ni hiyo hiyo moja. Siku ya kwanza ambao Nandy alienda, Nandy aliandika kaalipwa dola 300,000 na Diamond kalipwa dola milioni 1. Na mimi najua katika hiyo sherehe wakati Nandy anaenda alikuwa aende na Ally Kiba. Mimi najua hicho kwa sababu tulikuwa Nairobi na even my friends huko Nairobi anaitwa Jamal Gaddafi, ukiingia mtandao utamuona. Yeye ndio alikuwa host, yani ni MC wa hiyo event. Alikuwa ananiambia Ally Kiba alikuwa aende, lakini Ally Kiba alidemand kiasi cha pesa ambacho yule tajiri akasema, da jamani, ana demand hii hela kubwa na mimi siwezi kulipa kwa sababu hii sio show, sio hakuna viingilio, ni just free. Why demand hiyo hela? Basi aje Nandy. Kwenye wedding ndio akaenda Diamond Platinumz. Jamaa anasema harusi ya, kwa sababu Jamal anatoka Mombasa na he know very well huyu tajiri Imran Khosla, anasema harusi imegharimu milioni 400 za Kikenya. Milioni 400 ya Kikenya ni sawa na dola milioni 3. Dola milioni 3. Sawa? Dola milioni 3. Zaidi ya bilioni 6 za Kitanzania. Kwa hiyo ina maana kama bilioni 6.7 au bilioni 7 za Kitanzania. Swali tuulizane moja hapa. Unahisi Diamond kalipwa hajalipwa hiyo hela? Of course Diamond nao ni billionaire. I don't know in Tanzania, but huenda millionaire in terms of dollars. Millionaire. You know what? Msanii kuperform kwenye harusi ni kitu ambacho ni riski, kwa sababu kwanza inashusha brand ya msanii. Maana yake ni kwamba kama unachukuliwa kwenda kuperform pale, lazima ulipwe pesa ya kutosha. And we see Diamond amepewa even paka private jet ya kuja kumchukua Tanzania kumpeleka Mombasa. That's what I know. Private jet kampeleka Mombasa. Harusi ni sehemu ambazo zinashusha brand ya msanii. Kwa hiyo lazima ulipwe pesa ya kueleweka. Diamond sio msanii njaa sasa hivi. Yaani mimi na I guarantee you Diamond hawezi kwenda kuperform kwenye harusi kama hujadouble malipo ya show moja, hawezi kwenda kuperform kwenye harusi. Na huenda Diamond amepiga mahesabu ya kila kitu, private jet, usafiri, kila kitu, but we don't know. Sisi tunahisi labda ndio amezipewa mkononi, amepelekwa na private jet. Wewe unajua private jet ni shilingi ngapi kukodisha private jet? I think wanahesabu dakika, ushanielewa? Kumpeleka Kenya halafu ikamrudisha Tanzania. So sisi tunajaribu kuangalia tukazipewa je, tunashindwa kuangalia kwamba msanii kakodishiwa ndege, magari ya kifahari mpaka Mombasa, yote yamekosti shilingi ngapi? Moja. So show, I mean wedding ni vitu ambavyo vinashusha brand ya msanii. Yaani msanii akionekana anafanya show kwenye maharusi, kwanza anaonekana thamani yake ishaanza kushuka. So maana yake ni kwamba kama kweli unataka kunipeleka kwenda kuperform kwenye harusi yako, lazima utoe pesa, una double show yangu, hela yangu ambayo unalipwa kwenye show. Na tunajua Diamond ni msanii ambaye analipwa dola 100,000 kwa show. Dola 100,000 ni sawa na karibia milioni 230 za Kitanzania.
Why hamtaki kuamini Diamond kulipwa dola milioni 1 wakati Rema analipwa dola milioni 3? Harusi ya Ambani India, harusi ya Ambani yule bilionea ambaye alimpeleka mpaka Rihanna. Rihanna alilipwa dola milioni 9, zaidi ya bilioni 20 za Kitanzania. Rema katika wedding, the same wedding ya Ambani ambaye alienda kuperform India, alilipwa dola milioni 3, 3 million USD, dola milioni 3 kuperform. Kwa hiyo tutaki kuamini Diamond kalipwa dola milioni 1 katika harusi ambayo imekosti K shillings, hela za Kikenya milioni 400 za Kitanzania, karibia bilioni 7. Kama harusi imechukua milioni 400 ya Kikenya, alafu katika milioni 400 ya Kikenya wameondoa milioni 129 wakamlipa Diamond. I guarantee you Diamond amelipwa hiyo pesa. Even hata Watanzania wameshangaa, lakini lazima tuangalie unamreti vipi msanii Diamond. Yaani ametoka kuperform kwenye tukio la CAF la utoaji tuzo, hajafanya show popote pale, wewe unamvuta kwenye harusi yako, unajua thamani yake, unajua ukubwa wake. Wewe unataka umreti Diamond shilingi ngapi? Katoka kuperform Morocco kwenye event ya CAF utoaji tuzo, wewe unajua kule lilipo shilingi ngapi? Alafu ametua tu Tanzania, unamwambia njoo perform kwenye harusi ya mtoto wangu. Wewe unahisi unamlipa shilingi ngapi? Milioni 10 eh? Bro, tusichukulie serious brand za watu. Matajiri wana hela, hawana kitu kinaitwa okay brand. Okay, nani alikuwa anamjua Sheikh Imran Khosla? Nani alikuwa anamjua? Kwanza akapata faida ya kutangazwa, ya kujulikana Afrika Mashariki. Hiyo ni advantage ya kwanza. Yaani Diamond kambrandi huyu tajiri I say, yani utafikiri kwa siku moja, siku moja jamaa katangazwa Afrika Mashariki nzima anajulikana. Wewe unahisi kalipwa shilingi ngapi hiyo msanii? Hiyo ndio effect ya kufanya kazi na msanii mkubwa. Inawezekana hata stake zake za uwekezaji zimepanda. Bro, ametrendi mno kupitia msanii mmoja. Wewe unahisi huyo msanii kalipwa shilingi ngapi kwenda kusimama kwenye event yenye watu labda 100 tu, huenda hata hawajafika hata 100, event yenye rais wa Kenya, unahisi kalipwa shilingi ngapi? So tusichukuliage vitu yani rahisi, yani the way, kwa sababu unamjua Diamond, unamzoea Diamond anatoka Tanzania, unahisi hawezi kulipwa hizo pesa. So baada ya mimi kukwambia gharama ya hiyo harusi milioni 400 ya Kikenya, wewe niambie Diamond anastahili kulipwa hiyo hela au hastahili kulipwa? Wewe mwenyewe tu kaa tu chakachua. Mimi nimeongea na mtu ambaye ni host wa ile show, manake lazima ana fununu. Harusi imegharimu milioni 400 ya Kikenya, sawasawa na bilioni 7 za Kitanzania. Diamond kalipwa milioni 1 dola, bilioni 2 katika bilioni 7 zimebaki 5. Wewe unasemaje haiwezekani? Mimi naona inawezekana. Kwangu mimi inawezekana Diamond kalipwa. Even Nandy hiyo milioni 800 inawezekana kalipwa. Why not? Why tunawashusha wasanii wetu? Kwa Diamond na Rema, Diamond na Wizkid, Diamond Burna Boy wanatofautiana kitu kidogo tu, the same level kabisa. Rema analipwa bilioni 3, dola milioni 3, I mean dola milioni 3 sana bilioni 7. Why not Diamond alipo dola milioni 1? Yes, inawezekana.